Yo, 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 ladies and gentlemen, this is Kiswahili TV all the way from A-Town, Arachuga, the Geneva of Africa. Mineto Deco B aka Mr. Decoration. Kumbuka tu leo niko na producer G Fire pamoja na HD wanajiita Mafire Fire Family, na leo tuko nao kwenye Kiswahili TV. Kumbuka kipindi wa nini mitaa na watu wake. Oh ya, ni aje?
Poa poa brother.
Mzuka ni mwingi.
Safi safi kabisa.
Fire fire, uwa.
Uha! Motoni moja, mbili watangoja jo, au sio? Endelea kucheki kustay tuned Kiswahili TV. Producer G Fire Fire from Fire.
Hatari sana. HD, mambo vipi?
Poa poa brother.
Mambo yanaenda?
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda kabisa.
Ndio. Moja kwa moja karibuni sana. Hii ni Kiswahili TV na leo niko na producer pamoja na msanii. Tunaongelea harakati za music. Nye pia ni watu ambao mmekuwa mnapambana sana na hili game. Game linaendaje kwa sasa?
Na game liko poa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaweza kujivunia hilo pia, kwa sababu unajua muziki wa Arusha ukipanda chati, na maana pia na wasanii kama sisi tuna kuwa kwenye pia level nyingine tofauti.
Yes. Yes, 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 yes.
Kwa hiyo pia tunaweza kusema tunajivunia hilo.
Okay, G-Fire.
Jamaa.
Game linaendaje mzee baba?
E bana, game liko good, liko good sana kwa sababu tunaona watu wanachukua matuzo, watu wana drive mandinga, watu wanafanya mavideo makali, watu wana yani everything, kila kitu kinafanyika, so game laenda poa yani.
Ndio. Mipango ya game imekaaje? Tumeanza game kitambo, mwaka ndio umeanza, mchakato ukoje? Pia mmewaandalia mashabiki zenu kitu gani? Mwaka 2022 tupo mwezi wa 4 huu mzee.
E bana, kwanza design kama producer G Fire, mimi kama mimi na ngoma nyingi kinoma yani.
Yes.
Yani nashindwa niachie album, niachie EP au nifanye kitu gani yani, au sio? So kazi ziko nyingi, video ziko kibao, mambo yako mengi sana yani. So watu waendelee ku stay tuned, watu waendelee kusupport kwa sababu watakavyoendelea kusupport, wakishow love ndio wanatutia moyo wa kuachia kazi yani. La waki cool down wanasababisha kidogo tunakuwa wazito, tunashindwa kujiamini yani. Yeah, kwa mambo ni mengi, vitu viko vingi yani.
Si ndio?
Yeah man.
Imekaa fresh sana. HD yo mwaka 2022.
Ndio, ndio. Ndio.
Umewaandalia nini mashabiki zako? Najua hapo nyuma uligusa tatizo promo. Hivi ile ilikuwa mwaka 2021 au ilikuwa mwaka gani?
Ah, Tatizo Promo ni ya mwaka huu 2022.
Hatari sana.
Ndio, ndio, Tatizo Promo. Kwa hiyo tunaendelea kufanya vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo yani kwa kifupi ni kwamba yani wasubirie, yani vitu vinavyokuja ni moto kukoto.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mipango imekaaje ya mwaka 2022?
Ah, mpango umekaa vizuri kwa sababu tumejipanga.
Tatizo promo, tuongelee tatizo promo.
Ndio.
Shida ilikuwa iko wapi mpaka dada HD anakuja kutuambia tatizo ni promo?
Ah, tatizo ni promo kwa sababu unajua mziki wa Arusha asilimia kubwa wasanii wengi hawasikiki.
Yes.
Unajua msanii akisikika anafahamika kwa kila mtu kwa sababu kila kitu ni promo.
Ndio.
Unajua mimi nikifanya kazi nzuri alafu isifanye kazi yangu isifanye vizuri media, ina maana kuna vitu fulani na misi.
Ndio.
Kuna vitu fulani na misi kwa sababu mziki wangu unatakiwa usikike kila mahali, watu wafahamu, wamjue HD ni nani, wamfahamu HD kiundani undani, wajue kazi zake, wajue anafanyia wapi, yani ni vitu vingi sana ambavyo vinaingiliana kwenye tatizo promo. Promo ndio inamfanya msanii asikike, promo ndio inamfanya msanii ajulikane, promo ndio inamfanya HD ajulikane ni nani. Kwa hiyo sasa mziki wetu huu usipofanyiwa promo, unakuta kuna vitu fulani msanii anakuwa analuzi, kwa sababu kwanza sana sana huwa anakata tamaa.
Yes.
Kwa sababu mziki tunaofanya ili usikike na raia, usikike na mafansi, usikike na watu wakubwa.
Okay.
Na hao ndio watu ambao wanaweza kutupa support pia. Support haitoki kwa msanii mwenyewe, lazima watu wengi wao pale ndani ya ile swala la promo lenyewe.
Okay. Producer G Fire, dada yako hapa alitoa ngoma inaitwa Tatizo Promo.
Yeah man. Yeah man.
Nasikia mwanangu media wanawabania sana masuala ya promotion mpaka ikafika time na mnaamua kuwatupia madongo sasa. Hii imekaaje? Kuna ukweli katika hilo swala?
Ya bana, HD hiyo ni msanii na nafikiri unajua hasu zake za siku nyingi sana.
Yes.
Kwa hiyo hapo mahali alipofika, I think kwamba kuna vitu alikuwa anafeel kwenye kichwa chake, kuna mahali alikuwa anajitizamia mwaka fulani atakuwa sehemu fulani. Alafu mwisho wa siku anajikuta kwamba hayuko pale. Nafikiri akikaa akisikiliza radio anatamani akute ngoma zake zinasikika, au sio bana? Alafu mwisho wa siku inakuwa sio vile. So hicho kitu kiko kwa wasanii wengi sana, au sio? Kiko kwa wasanii wengi wengi, mene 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 mene, wasanii wengi sana. Kwa hiyo sasa Sio, yani nafikiri ndio idea ilianzia hapo ya HD. Kwa hiyo Tatizo Promo, hii ngoma ina ujumbe mzuri sana kwa wasanii na tulitakiwa tuisupport kwa sababu ni shida kubwa sana tulionao kwenye industry yetu ya Tanzania na Arusha sana sana. Kwa hiyo hiyo ngoma Tatizo Promo ni ngoma yenye ujumbe mzuri, watu wanatakiwa waendelee kuisupport. Hivyo na ni kweli kwamba watu kwenye radio wanabaniwa kwa sababu mapresenta wengi wana stick sana kucheza mziki wa nje kuliko mziki wetu wa nyumbani. Still na kujaribu kuangalia sasa hivi Arusha tuna production nzuri sana. Kwa mfano Mafafa Record producer G-Fire nagonga mziki mzuri ambao huwezi kupata kaskazini. Nagonga nafanya production nzuri sana, lakini ukijaribu kuangalia airtime inayopatikana redioni ni ndogo, airtime inayopatikana kwenye station radio ni ndogo, au sio bana? Kwa hiyo ni kweli ile tatizo promo iko ni shida moja kubwa sana. Mapresenter najua wengi watacheki interview, atakuwa wa support bana. HD tayari ameshaambia tatizo promo jamani, ndo maana HD mimi sina hela. Tatizo promo ndo maana nashindwa kudrive gari, kwa sababu mziki wake ulikuwa unatakiwa umfanye aendeshe gari. Mziki wake wa HD kwa muda aliofanya music alikuwa anatakiwa kukuta anaishi kwake, sasa hivi amejenga na nini, au sio, familia yake inaishi vizuri. Sasa tatizo promo, ile tatizo promo ndo inasababisha HD haiko kwenye malengo yale.
Jifa, mna makubaliano gani na presenter maredio kuhakikisha wanapiga nyimbo zao?
Jamani.
Ni mnawalipa hela au mmeweka makubaliano gani labda? Kiasi kwamba ngoma yako isipochezwa lazima useme tatizo promo, tatizo promo.
Unajua niseme kitu kimoja, msanii na media tunategemeana. Umeshaelewa? Mimi naweza nikakwambia hivyo kwa sababu gani? Wakati wa show huwa baadhi ya mapresenter au radio station wanatafuta sana wasanii, au sio bana? Wakishatafuta wasanii, ukishafanya show yao, ukimaliza, ukiondoka, unakuwa tena una maana, au sio? Kwa hiyo tunaishi kwa kutegemea sasa, kwa sababu tunaishi, hamna radio unaweza ukaa tu labda taarifa habari kuanzia asubuhi mpaka jioni, au labda matangazo ya vifo kuanzia asubuhi mpaka jioni, lazima ucheze music. Sasa muziki ndo wasanii wenyewe, umeona, wasanii wenyewe ndo sisi.
Sure.
Kwa hiyo radio tunaishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo hilo lazima tuangalie. Kwa hiyo sasa tukisema kwamba tunalipana tena, hiyo inakuwa haijakaa poa sana. Inabidi station media, station radio wa support muziki mzuri. Kama muziki sio mzuri, unamwambia HD bana, huu muziki sio poa.
Haujakaa fresh.
Rudi radio kafanya mziki mwingine niletee, na akileta mziki mzuri uhakikishe una support kweli, sio unaanza oh mwanangu mtoe.
Tisha sana, tisha sana.
Ya.
HD.
Naam.
Producer G-Fire anasema mpaka sasa mziki wako ilikuwa natakiwa ushakulipa hela kibao, una drive gari, una kiwanja, una nyumba, akaunti benki pale nasoma mkwanja unaoeleweka. Hili limekaaje hili?
Yupo sahihi. Unajua mziki tumeufanya miaka mingi.
Ndio. Sure. Miaka kama mingapi hivi hapo hivi?
Tuna miaka kadhaa kwenye mziki.
Kama 10 na ngapi hivi?
Haina haja kutaja ni miaka mingi. Sababu nikisema niendelee kusema ni miaka mingapi,
Ndio.
Utakatisha wengine tamaa.
naisikia huzuni kwenye moyo wangu. Kwa hiyo sitaki kutamani kusema.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo mimi naweza nikasema Fire alichokiongea ni cha ukweli, kwa sababu mziki ulipaswa sasa hivi wewe umenilipa.
Ndio.
Lakini vyote hivi vinasababishwa na promo.
Ndio.
Au sio bwana?
Ndio.
Kikubwa kwamba tunachokiomba media, tunaomba watupe promo.
Ndio.
Kazi zetu ziweze kusikika, Mafayafaya ajulikane ni kina nani, HD yo ajulikane ni nani. Pia vile vile tuweze kupata watu tofauti tofauti ambao pia wanaweza kutupa support. Unajua mtu anaposikiliza interview, kuna mwingine anaweza akapenda mziki wa HD, akaupenda mziki wa Fire. Kwa hiyo inakuwa inaleta mvuto zaidi. Kwa hiyo sisi binafsi tunaweza kusema kwamba kiukweli tatizo ni promo.
HD yo. E bana, inatakiwa tumshike nani sasa ili wasanii tu tupige mikwanja ya kutosha, mziki wetu tulipe, tuwe na maisha. Ni nani inatakiwa tuongee naye au nani inatakiwa tumshike? Ni kiongozi gani wa serikali labda, au ni mashabiki zetu, au ni mapromota? Tunatakiwa tuguse wapi? Tukigusa tu mgodi unatema madini.
Na kiukweli kabisa hakuna wa kusema nani wa kumshika, kwa sababu kila kitu jamii nzima tunaitegemea. Yaani jamii tunaitegemea. Jamii ikitupa support sisi kila kitu kinawezekana, kwa sababu msanii akishafanya kazi nzuri ambayo inaweza kasikika sehemu tofauti tofauti, ina maana ni rahisi sana kufanya vitu vingine.
Yes.
Mfano kama show, unaandaa show, unapata mashabiki wengi, unapata hela, kwa sababu show inaingiza pesa. Ukishafanya show unaweza kupata pesa, na hiyo pesa ya kusaidia kufanya vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba watupe support, muziki wetu uweze kusikika media tofauti tofauti, kwenye radio, kwenye TV. Hilo ndo tunaloliomba zaidi. Ndio maana mimi nilalamika na tatizo promo bana.
Waziri gani labda au rais au mbunge gani basi tumng'ang'ani, au promota gani sasa ili tutatue hili tatizo?
Kiukweli kabisa mimi ningeomba Faya nisaidie kujibu hilo swali kwa sababu kuna maswali ambayo unaweza kuniuliza mimi, asilimia kubwa huwa
Nikakuonea au Mafaya Family itakwambia ona turushia, unajibu.
kwenye kujibu tu. Unajua Mafaya ni mtu ambaye ni wa siku mingi, alafu ni producer, alafu ni msanii pia.
Yeah.
Kwa hiyo unajua kuna jinsi anakuwa na uchungu, kwa hiyo kuna jinsi akiyazungumzia nadhani itakuwa vizuri zaidi.
Asante sana. Oya mwanangu we, hii imeeleweka kwako.
Yeah man.
Hebu tuambie kamera ya Kiswahili hii hapa.
Yeah. Yeah.
Inatakiwa tumshike nani, waziri gani, au kama sio waziri au ni mbunge gani, au basi kama tunapiga simu kwa mama la mama pale Ikulu ijulikane. Wasanii natakiwa wawe na maisha kama ulivyosema. Tufanye nini ili tuhakikishe mziki wetu unatulipa? Sije tukakuwa jina, msanii anakuwa jina, mwisho wa siku anakufa maskini.
Bana, mi nikimtamka mtu, kuna waziri wa sanaa, michezo, sijui na nini wanaita. Kwa hiyo nikisema yeye sana naona kama vile labda nitakuwa namuonea, kwa sababu unajua baada ya miaka kadhaa huwa serikali huwa zina change, anatawala huyu anatawala mwingine. Kwa hiyo mi nafikiri kuna taasisi inaitwa BASATA.
Ndio. Ndio.
BASATA nafikiri wanahusika na masuala ya kuandaa tuzo na mambo mengi sana yani.
BASATA COSOTA.
BASATA COSOTA hao. So BASATA na COSOTA wanatakiwa wakae chini, zitungwe sheria ambazo kidogo zitakuwa zinamnufaisha msanii. Umeona, kwa kiasi fulani angalau msanii aheshimike. Msanii kwa mfano issue juzi kati tumeanza ile issue ya miraba, lakini ukijaribu kuangalia wasanii ambao wanapokea miraba au hela wanaopokea na mziki unavyoplayiwa kwenye sehemu tofauti tofauti, yani hela wanaopokea ni kidogo sana kwa jinsi mimi nilivyo.
Ndio. Kidogo.
Eti mtu kama Alikiba niliona sijui alipokea sijui ilikuwa 700,000, sijui ilikuwa shilingi ngapi. Yani mtu kama yule alikuwa anatakiwa akienda kupokea miraba yake apokea hata milioni 100, milioni 30, umeona?
Sure.
Lakini
Kwa hiyo haki bado ni watu wanaibiwa
watu wanaibiwa sana kwa sababu ukijaribu kuangalia watu wana play ma music kwenye ma radio, kwenye magari, kwenye mabasi, mkibao. Ukijaribu kuangalia kwamba kwa siku, yani serikali ingekuwa inasimamia sawa sawa, kwa siku msanii mmoja anaweza kaongeza hata milioni 100 kwa siku hii moja.
kwa sababu kazi zao zinatumika sana.
Zinatumika sana too much yani, lakini mwisho siku kipato kinachopatikana ni kidogo.
Yes.
Kwa hiyo nani hizo sekta bana, hizo sekta mbili hizo wakae chini waangalie vizuri kwamba tunafanyaje distribution ya muziki wa vijana au bana hii kazi, kwa sababu muziki sasa hivi ni kazi. Tunaona Diamond anamiliki vitu vikubwa, anawakilisha nchi sasa hivi.
Yes.
Kwa hiyo wakae chini bana, waangalie kwamba wanawasaidiaje. Muziki sasa hivi ni ajira ambayo iko na watu wengi sana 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 yani. Kwa hiyo waangalie sasa hivi tunalipa kodi serikalini.
Yes.
Umeona mwaka sijui mwaka jana kama sijui mwaka juzi kama sikosei, katika vitu ambavyo viliingiza kipato kikubwa kwenye serikali, muziki ni kitu ambacho kwa sijui ya kwanza, ya pili, sijui ya tatu, kitu kama hicho. Watu wanavyoandaa matamasha wanakatwa mahela, ma DJ manini, yani vitu kibao vinafanyika. Kwa hiyo hizo serikali zikae bana chini ziangalie vizuri, muziki ni ajira.
Yo yo yo.
Watu tunaona huko mbele wanafanya vitu vikubwa sana.
Yes.
Yeah.
Oya BASATA, wasanii wanalalamika matumbo hayashibi. Angalia hizi mambo aise. Turudi zetu kwenye mziki wetu wa Arusha.
Yeah man.
Sasa nyinyi mmekuwepo kwenye game muda mrefu au vipi?
Yeah.
Uongo?
Yeah.
Hiyo ni kweli.
Yeah.
Tufanye nini basi ili mziki wetu wa Arusha angalau nini upae basi upige hatua? Naanza na HD hiyo.
Unajua mziki wa Arusha ili upige hatua. Kwanza mpaka sasa hivi naweza kusema mziki wa Arusha umeshapiga hatua.
Ndio.
Kwa sababu juzi dada yetu alikuja akatuletea na tunzo zetu, unajua Diparato au sio bwana?
Ndio. Yes. Aliwawakilisha.
Aliwakilisha mkoa wa Arusha.
Shout out, mpe shout out kidogo kwanza.
Ndio hivyo yani.
Saluti kubwa nini?
Anaelewa, ndio hivyo yani nimemaliza. Kwa hiyo mimi naweza nikasema muziki wetu wa Arusha umefika kiwango ambacho si kibaya.
Hatari.
Kwa hiyo kikubwa tunachohitaji ni support ambayo wasanii wengine wanaweza kasikika, sio ni wale wale.
Ndio. Unawashauri nini wasanii wenzako labda kwenye kuandika mistari nini, zile bumba au tubaki kwenye zile bunkuba zetu tu zile nini ngumu kumeza, unameza unakunja roho
Mziki ni mziki, kumba sijui nini, vyote ni mziki, kwa sababu kila mtu kuna burudani ambayo anaipenda. Unajua unaweza ukaimba hip hop laini ambayo ikadance watu wakacheza nini wakafurahi, ikawa mtu mwingine hapendi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mziki ni mziki tu.
Lakini kwa nini Arusha tusibaki kwenye ile ladha yetu tuwe wa tofauti kwenye kama ni bumbasi ni watu wa bumba old school, wewe unaonaje hiyo?
Hapana, unajua mziki wa sasa hivi umebadilika. So yani ukiangalia miziki ya sasa hivi sio sawa na miziki ya nyuma, kwa sababu pia na productions zinabadilika.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanatakiwa waende pia na jinsi jamii inavyotaka, kwa sababu mambo yanaenda yakibadilika.
Teknolojia
Huwezi fanya mziki ule wa mwaka 2000, mwaka tuseme wa 1980 ikaja kufanana na mwaka labda wa 2022, tofauti. Kwa hiyo mziki unatakiwa uende kubadilika, kwa sababu pia na Na utandawazi unabadilika.
noma sana.
Kwa hiyo tunatakiwa tufanye mziki mzuri ambao unaweza kumfanya mtu yote hata ukiplayiwa sehemu yoyote hata ucheze kichwa basi.
Thank you, thank you. Thank you so much.
Yeah.
Oya, producer G Fire, mara yako ya mwisho lini mwanangu kugonga biti la bumba?
Yeah man. Eh bana, nafikiri mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Yeah man.
Mmeamua kubadilisha sana, kulainika, kulainisha, kupoteza ile flavor ya A-Town kwa sababu sisi yani ukiongelea Marekani zamani basi hiyo ndio Arachuga.
Lakini ukumbuka kwamba hiyo Marekani yenyewe unaizungumza imebadilika, kuna trap ziko huko, kuna nini. Kwa hiyo zile kubumkubaa sasa hivi bana, yani unajua anatakiwa unavopika chakula uwe na walaji. So unaona kubumkubaa walaji wake wamepungua kwa kiasi fulani. Kwamba sio mziki mzuri, walaji wake wamepungua kwa kiasi fulani. Alafu pia wale wanaofanya kubumkubaa wako easy sana kwenye maisha yani wale wanaofanya wengi kubumkubaa. Mimi naongea, mimi sipendaki kuficha ficha.
Sure.
Wameonekana wengi ni waizi kulingana na lifestyle ya maisha wanaoishi. Wamekuwa wengi wanaombaomba, akija studio analia anaomba, akienda huku analia, akitaka kwenda kushoot video.
Vibaka.
Yani kila kitu analalamika analialia tu. Kwa hiyo kidogo industry imebadilika na maproducer pia inabidi tubadilike, kwa sababu producer G Fire mimi nahitaji pesa. Sasa siwezi nikafanya mziki ambao unajua huwezi kwenda kukaa mahali ukasikiliza na watoto, ukasikiliza na mama na baba. Inabidi kidogo tufanye mziki ambao angalau mtu akisikia basi anaweza akahenga. Alafu sasa hivi dunia imebadilika, watu wataki kuumiza sana vichwa.
Very good.
Watu wanataka kisikia burudani, akiplay hapo aelewe chap chap, kamaliza, maisha yanaendelea. Lakini ile sasa mtu anatumia mpaka kichwa kinauma anasikilize mziki wako miezi 6 ndo aje aelewe. Sasa hivi watu hawataki hizo. Kizazi kimebadilika sana.
Tufanye nini kwenye mziki wetu wa Arusha tuweze kupaa kidogo nini? Washauri wasanii, wewe ni producer, time yako ya kuongea na wasanii hapa. Ongea na wasanii, washauri.
Eh bana, cha kuwashauri wasanii wa Arusha, cha kwanza waache umimi, tupendane.
Sure.
Umeshaona, tupendane. Tukishapendana naamini kila kitu kitawezekana. Alafu kingine kikubwa, ukiwa msanii natakiwa ujitambue. Umeona, natakiwa kidogo upendeze, natakiwa ufanye mziki mzuri, uhuzurie studio, uwe na time management, ufanye video kali, uvae vizuri nini. Au sio bana? Na pia kikubwa ya yote ambayo kinaweza ikitoka nani kingine kikubwa, msanii inatakiwa uwe na respect. Yaani respect inawaangusha wengi sana.
Discipline.
Usione nimesimama na HD hapa.
Yeah.
HD ni mwanadada fulani ana respect yani. Ana respect sana. Kwa ndio maana unaona leo hii mimi niko naye. Producer G Fire ni mtu ambaye nimekuwa nimetengeneza jina kwa kiasi kikubwa hapa Arusha, lakini unatashangaa kwa nini niko na HD. Yeah, HD ni msanii sio mkali sana, ni msanii mwenye ustandard wake mzuri, ila heshima yake inambeba kwa kila kitu, yani respect yake.
Okay.
Umeona, wako wasanii wengine wakali, lakini sasa tunashindwa kurudi nao kwa sababu tabia mbovu. So HD sio kama sio msanii mkali, ni msanii mkali, ila na heshima yake pia inamsababisha ni mtu ambaye anajua kabisa hapa nimesimama kwenye kamera natakiwa nivaeje, natakiwa niweje.
Okay.
Ni mtu anajua kabisa kwamba bana nimeambiwa niende redioni saa 7, anaattend pale saa 7 kasoro. Kwa vitu kama hivyo vinawaangusha wasanii wengi sana.
Sawa sawa.
Wajiongeze na pia wajaribu kufanya staili za music tofauti tofauti. Kama ni kubumkubaa, jaribu kidogo kuangalia nani commercial inakuwaje. Kama ni dancer, jaribu kuangalia bana trap inakuwa, yani jaribu kufanya fanya muziki tofauti tofauti, na mimi tutasogea sana. Na pia cha kuongeza kingine, jamani, wadhamini wasanii Arusha wanalalamika sana, wadhamini hakuna.
Thank you.
Jamani, sisi kama watu hatuoni wakati watu wanafanya.
Ndio.
So tunahitaji watu wa kuwekeza. Tujaribu kumwekezea labda HD, waangalie kwamba je, nikimwekezea hata kidogo inakuwaje. So unaishia tu kuonga watoto wa kike, kufanya matukio ambayo hayana maana na pesa zako. Unaweza kumwekezea HD, Mwenyezi Mungu akakubless kwa njia nyingine. So wadau wadhamini tunawaomba pia ma presenter, nani, ma radio presenters, watu wa TV station, Kiswahili TV kama hivi, tuendelee kusapotiana.
Labda unahitaji milioni ngapi ili mwekezaji labda akija kuwekeza kwako aje na milioni ngapi?
E bana, mimi nahisi kama hata milioni 50 hivi.
Yeah.
Sio kwamba ndo limit, ila tunaweza tukafika pale mahali tulikuwa tunataka.
Yeah.
Lakini mtu atakiwa na milioni zake 5, 10, ngapi, anaweza akanisogeza nikapata huyu mwingine wa milioni 50 yani. Sio kwamba ndo hivyo, hata kama na milioni 2, 3 ngapi, inaweza zikanisogeza nikapata huyu mwingine. Lakini ukizungumza kuanzia milioni 50 tunaweza tukafanya maajabu sana.
Hatari sana. Oya, HD, mimi nikiwa na retain hapa mfukoni nimeamua kukusupport kuwekeza kwako. Kwa hiyo nisije yani.
Hatuna maana hiyo. Unajua support ziko za aina nyingi.
Ndio.
Au sio bwana? Support hatumaanishi kwamba support ni pesa.
Ndio.
Au sio bwana? Kwa sababu unakuta mtu kama sisi unaweza ukaenda kufanya show sehemu kubwa tofauti tofauti, sio kwamba umepay money. Ile ni support. Ina maana wewe ukisimama, mfano ukasimama kama kwenye jukwaa la Tuseme mfano kama jukwaa, mfano ukaingia pale ICC mfano, ukafanya show au tukafanya show kama hiyo tunaofanya kesho kutwa hapo.
Ndio.
Ni wapi Fire kunaitwa?
Good hope, good hope.
Good Hope. Haimaanishi kwamba mtu umetoa hela.
Taiongelea pia hiyo. Ndio.
Ile pia ni support. Au sio bwana? Watu wasiogope kuwapa wasanii support kwa sababu watu wengi wanadhani kwamba msanii anapohitaji support basi anahitaji pesa. Si kweli. Support ziko za aina nyingi tofauti tofauti.
Japo pesa ndio.
Japo pesa ndio kila kitu. Huo ni ukweli.
Sasa HD, Mafaya Family mko wengi sana lakini nasikia wewe ndio unapendeleo sana. Maana nasikia wako watu wengi afu hapa nashangaa nakuja nakuta watu wawili. Nasikia wewe ndio unapendeleo sana.
Unajua wanasemaga ladies first, au sio bwana eh? Simaanishi kwamba mimi Fire ananipendelea.
Masela nyuma nini baadaye sana nini?
Hapana, simaanishi Fire ananipendelea.
Yeah.
Ila mimi naamini Fire yuko mmoja anampenda huyo kinyama. Ni atamtaja tu mwenyewe, lazima amtaje huyo.
Ndio wewe, ndio wewe.
Lakini mimi binafsi mimi naweza nikasema mimi na Fire ni kama ndugu kwa sababu kwanza tumetoka mbali sana.
Sure.
Au sio bwana? Ndio maana Fire anapenda kunipa support na mimi pia napenda kuwa na Fire kwa sababu Fire mimi nikikaa kimya lazima ni boost. Chidi vipi, mbona umekaa kaa tu ueleweki? Oh, vitu kama vile. Kwa hiyo na ile pia ni support, mtu kumbe anaona bado mtu anahitajika, vitu kama vile. Kwa hiyo support sio pesa tu.
Good. Oya, Mafaya Family tuko wangapi mwanangu? Maana hapa naona wawili.
E bana, Mafaya Family wako zaidi ya 7.
Majina yao chap chap.
E bana, mambo ni mengi lakini kwa wachache nitakaokumbukwa. Mafaya Family bana inaongozwa
HD usimsahau.
Mafaya Family inaongozwa na Abisola Boy. Au sio bana, mzee wa moto, moto kokoto, moto ni moja.
Si nilikwambia? Nilikwambia, si umeona? Huyo sasa, huyo ndio nilikuwa nakwambia huyo.
E bana,
Yanapendwa kuliko wote. Ila mimi nilisikia ni HD.
Yule ndo mtoto wa boma huyo.
Mimi niliambiwa ni HD.
Hapana. Huyo kapendelewa zaidi huyo.
Alafu pia anafuata HD hapo ni wa pili. Kuna Red Q, kuna Dadiana, kuna Verse J, au sio bana? Kuna dogo mmoja wanamuita Sungwi, kuna Fidi J. Yani wako wengi wengi yani.
Wako wengi.
Wako wengi wengi hivi na tunawasimamia pale Mafaya Fire Record au ni Mafaya Fire Family, nitofautishe kidogo.
Okay.
Ukizungumzia Mafaya Fire unazungumzia watu wao ambao ni 11 DJ na producer G Fire Fire.
Wawili.
Kwa hiyo like it yani kwamba iko hivyo yani.
Stopa wa Turutumbi tumemuonaona sana Mafaya pale. Hayuko kwenye family.
Yule ni familia yetu ila
Hujamtaja lakini unamtenga.
hapana, nilikuwa nakwenda kumzungumzia yule ni zaidi ya familia, yule ni brother.
Ndio. Ndio.
Yaani yule ni brother anatulea.
Ndio.
Brother Stopper mimi naongeaga naye hata mara 4 mara 5 kwa siku kwa issue hizi za music.
Ndio.
So yule ni brother ametulia sana na mimi pia yule brother amenilea sana.
Ndio.
Kuna vitu viwili vitatu amenifanyia kwenye maisha yangu, sitaka nimsahau.
Okay.
Shout out nyingi sana kwako bana brother mkubwa Stopper Jokoi, hatari. Kwa hiyo yule ni brother Stopper, ni familia yetu.
Yo yo yo. Yo good.
Yeah.
Okay.
Unajua nikusahishe kitu kimoja, nimeshindwa kumchanganya kule kwa sababu yule ni bro kwangu mkubwa na ni bro kwa wote.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama design kama ningemshusha.
Ndio.
Kwa hiyo yule ni brother yani yuko juu zaidi. Yeah.
Safi sana. Yo HD. Pasaka hii hapa kesho kutwa nasikia kuna bonge la show umeliandaa ni la kukata na shoka. Hebu hili swala lina ukweli maana mimi nimekutana na tangazo kwenye mtandao huko. Sijapewa hata kadi.
So kwenye mtandao tu mpaka kwenye radio nadhani watu wanasikia kabisa.
Acha bana.
Au sio bwana? Watu wakaribie tu pale Good Hope kuanzia saa 1 jioni mpaka majogoo.
Kuna show eh? Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza ukaja na mrembo kama ni mwanaume nini, unakuja mtoto mzuri. Au sio bwana?
Kiingilio shilingi ngapi?
Hamna kiingilio, miguu yako tu. Ukifika pale unalipa kinywaji, unaingia hapo ndani ya nani hapo tuanze kusababisha.
Good hope.
Unawaahidi mashabiki zako kitu gani labda ambao wanakutazama wameshagundua HD na Pasaka hii atakuwa na tamasha? Unawaahidi show ya aina gani? Watarajie nini?
Nawaahidi show nzuri kwa sababu sisi tukiwa kwenye masteji hatupendi kuivunjia heshima stage.
Okay.
Tunapenda tuitendee haki. Kwa hiyo mimi naweza nikasema wakaribie sana, waje watupe support.
Zile zile.
Kufika tu kwao ni support. Yaani ni support tosha sana. Msikose bwana.
Thank you. Mafaya.
Yeah man.
Mmeandaa show ndio HD alikuwa ananieleza hapa.
Yeah.
Mipango imekaaje pia na ulikuwa na neno gani la kuambia mashabiki zako pia kuhusiana na show hiyo, ni wapi watafika fikaje? Maelekezo lukuki waelekeze hapa.
E bana, show inafanyika pale maeneo ya CK opposite na Mount Meru TV, wanapaita Good Hope.
Au sio? Good Hope pale ukifika pale Mount Meru, ukishuka tu kwenye ice pale Mount Meru, Good Hope unaiona hiyo bango kubwa sana liko pale la Good Hope. Na show inafanyika pale, HD pia atahusika, Abisola Boy na wasanii wengine. Kwa hiyo hamna hata kiingilio kwenye show. Kiingilio ni kinywaji. Unalipa tu kinywaji mlangoni yani, afu unazama ndani unakuja kuona burudani, unakuja kuona mafire fire. Fire fire, tunazindua nyimbo yetu bana, inakwenda kwa jina la Moto ni Moja. Mbili, mbili utangoja. Au sio? Kwa watu wakaribie pale, burudani ya bure, kwani unakosaje kimfano yani?
Umewaandalia nini mashabiki zako au unawaahidi nini?
Bana, mimi nimewaandalia tu burudani na surprise za kutosha. Au sio bana? Burudani na surprise za kutosha, watakuwepo wasanii kibao, bila kumsahau Tashi pia atakuwepo around the corner, Brother Stopper Yokoi ya na wengine kibao bana. Tunawakaribisha waje hapo, waje kushow love, kuona mafire fire. Tuko na t-shirt zetu pale siku ile. Kwa hiyo ngoma tuliofanya tuje kufanyaga toka tumeanza music, yani hiyo ngoma tunailaunch pa hapo siku hiyo ya man.
Good. Yo, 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 this is Kiswahili TV, bado niko na Mafire Fire Family, upande huu HD, pale producer G Fire. Ni moto. Endelea kutazama, kumbuka tu hii ndio time yako pia, usiache kusubscribe, like, share video zetu, mambo inakuwa ni yedede. HD, nikiwa namaliza maliza hapa au vipi?
Ndio.
Inatakiwa watu wakapige tizi wajiandae na mambo ya show, sitaki nikuchoche sana. Maneno ya mwisho labda kwa mashabiki zako. Let's go.
Kiukweli kabisa mi naweza ngasema mashabiki watupe support sana za kutosha, kwa sababu kazi zipo nzuri nyingi zinakuja nzuri sana. Kuna ngoma yangu pia mpya itakuja ambayo inaitwa Naombeni Promo.
Tena hatari.
Kwa sababu hapa nimesema Tatizo Promo, sasa inakuja Naombeni Promo. Ni ngoma, yani ni bonge ya ngoma sana. Na mashairi yake kadhaa naweza nikasema tu kidogo kwa mbali, lakini msiaibe bwana, msiaibe bwana.
Lazima utuchanie.
Kidogo kwa mbali. HD kama somo lazima utalisoma.
Yeah.
Naombeni promo ni yasukume mangoma kila siku, mimi nimo na baki sema mama na kulilia promo ni wapi nina kwama kila siku, kesho kesho, mziki jasho na damu, alafu sipati show au sipo timamu, sina moyo wako rosho, naishi kibinadamu.
Yo. Yo.
Beni promo special, mziki unikimu. Yeah.
Safi sana. Very good. Hiyo tunaisubiria hiyo. Naombeni promo. Kama wamebana wataachia tu. Hii hatari sana.
Wataachia tu. Haya, sasa hivi kweli nyimbo ambayo tunaisemea Tatizo Promo iko hivi. Walini bless kita wakanipa mic. Nikasema yes I do. Wakani bless kita wakanipa mic. Tatizo Bongo ni promo. Walini bless kita wakanipa mic. Nikasema yes I do. Wakani bless kita wakanipa mic.
Hizo bongo ni promo.
Tatizo Bongo ni promo.
Safi sana. Tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Ukiingia kwenye mtandao wangu wa YouTube andika HD yo Tatizo Promo, inakuwa rahisi. Unajua mimi nina kazi tofauti tofauti zaidi ya 4 5 hivi na video, lakini video zote zilikuwa kwenye akaunti za watu tofauti tofauti.
Yo.
Sababu mimi nilikuwaga sina akaunti, akaunti yangu bado ni mbichi kabisa. Unaweza ukaingia kwa jina HD yo, kwa hiyo utanipata tu. Ukiandika Tatizo Promo pale inakuwa rahisi kabisa.
Safi sana. G Fire, neno la mwisho kwa mashabiki zako wanakutazama.
Hakunaga moto mbili Moto ni moja Ikikaa kwenye target naipiga, moto ni moja Hakunaga moto mbili Au sio bana? Producer G Fire Fire from Fire Fire Record. Au sio bana? Mimi niwaambie kwamba hivi watu wakaribie tarehe 17 Good Hope pale siku ya Pasaka bana, kwa ajili ya show, uje umuone HD anavyoimba Tatizo Promo. Au sio?
Tatizo Promo.
Na pia usisahau kuingia hapo YouTube ukaandika Mafire Fire TZ, Mafire Fire Kiswahili, utakutana na mtiririko wa ngoma zetu zote pamoja na za Bisola na wasanii wengine wote kutoka pale Mafire Fire Record. Niwaambie pia bana, watu wakaribie Mafire Fire Record kwa ajili ya mziki mzuri.
Yes.
Labda niwatajie namba za simu wakati tunakwenda kumalizia malizia.
Yeah.
0756 73 03 56, 0756 73 03 56. Pia tunafanya uandishi wa nyimbo bana, iwe ni hip hop, iwe ni raga, dance na style nyingine zozote, tunawaandikia wasanii. Mimi mwenyewe binafsi na pia na watu wangu, kabineti kubwa tu inaweza kukaa na wewe kukuandikia. Alafu pia bana, hapo Facebook unapatikana kwa jina la G Fire Fire Msechu, Instagram unapatikana kwa jina la G_fire. Namba pia nani ya WhatsApp ni ile namba ambayo nime 0756 73 03 56, 0756 73 03 56.
Watajie tena.
Tutafutane kwa ajili ya kazi nzuri bana. Instagram G Fire G_fire. Au sio bana? TikTok natumia G Fire Fire Msechu. E bana, niseme shout out sana kwa Kiswahili TV, shout out kwa Deco B hapa kwa kuonesha support.
Yo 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 yo.
Wasisahau pia kuingia hapo YouTube unaandika HD Tatizo Promo ili kuendelea kucheki hiyo video bana. Pia HD anakuja na vitu vingi tu kutoka pale Mafafa Record, mambo anakuja ni mengi. Kuna ngoma nafikiri tayari wameshaanza process zake, atafanya na Abisola Boy.
Yo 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 yo.
Yo.
Basi kumbuka kipindi hewani kilikuwa ni mitaa na watu wake, na hao ndio walikuwa watu wa mitaa. Inakuwa ikatai katoksi arachuga ndo tunasemaga. Hii ni Kiswahili TV.